Komba moja anaitumbukiza ndani kule, gonga katika.
Wakiwa hawana mpira.
Wanapokuwa hawana mpira.
Yes.
Jeff, kabla hatujarudi kwenye performance ya timu zote mbili, kwa maana Biashara na Young Africans, kwa vile ambavyo mchezo ulikuwa, ningetamani pia kusikia kutoka kwako kuhusiana na mchezaji Mayele, kwa namna ambavyo amefunga lile bao, akili ya mchezaji mwenyewe kama yeye ameweza kufanikisha lile, lakini tusisubiri mpaka yaje yafungwe mengine, tuzungumzie hili ambalo lipo sasa hivi. Tayari ameshafunga na ndio linalozungumzwa kwa hivi sasa.
No, of course ni goli zuri.
Yes.
No doubt about that. Ni goli zuri. Mtu yoyote ambaye uwanja wowote ule ambako mpira unachezwa, iwe Uswahilini kwenye Chandimu, iwe kwenye at any level, goli la Tic Tac ni moja kati ya magoli bora. Na hii ni kwa sababu ya linadhihirisha uwezo binafsi. Sawa, unajua awareness kwamba goli umelipa mgongo, timing, mpira unakuja ukareact hapo hapo. Kwa hivyo ukiachilia mbali tu kuliona kwa macho yako, lakini hata kuchukua muda na kuzungumzia the technical aspects ya hilo goli, bado utapaswa tu kumsifia mtu ambaye amefunga kwa sababu ni display ya hali ya juu ya uwezo binafsi wa mtu.
Kabisa.
Kwa hivyo for me sina doubt na wala sipingani na yoyote ambaye anasema kwamba ni moja kati ya magoli ya msimu. I just wish the same energy pia itumike.
Bado anahitaji muda zaidi Mayele kuendelea kufunga zaidi, au unamtazama wapi katika ligi?
No, for me hahitaji muda, ameshajiprove tayari. Ambacho kinahitajika tu ni kwa Yanga ni kumtumia in a smart way, not overusing him kwa sababu labda zipo siku ambazo we need to accept kwamba atakuwa off form. Lakini pia katika hali ya kawaida mabeki wanaweza wakamfigure out pia. Kwa hiyo unaweza kukuta kocha anailimit timu yake mwenyewe kwa kushindwa kutengeneza an alternative attacking pattern kwa sababu anaamini kwamba Mayele yupo. Unajua hicho kipaji binafsi ambacho mtu anacho sio kila siku kinaonekana.
Kabisa.
Kuna siku mambo yanakataa. Nilikuwa nataka nizungumzie kidogo Sudi kuhusu goalkeeper ulipomuuliza Oruma.
Diarra.
Kwangu mimi ni nakubaliana na yeye 100% kwamba ile ni mistake ambayo ilitokana na overconfidence. Kwa sababu uzuri Sudi, katika stori zako tunazopiga ushawahi kuniambia kwamba wewe ushawahi kuwa goalkeeper. Hujawahi kudaka ligi kuu, lakini
Golikipa wa mchua.
Na kimo hiki.
unajua misingi ya goalkeeper. Unajua mpira ukija, goalkeeper lazima uwe decisive enough kujua kwamba huu mpira mimi naudaka au nauokoa. Sasa Djigui Diarra yeye aliamini kwamba ule ni mpira ambao anaweza kuudaka.
Moja kwa moja anaukumbatia.
Sawa. Sasa shida ni kwamba ulikuwa ni mpira ambao hauji moja kwa moja. Kwa hiyo udakaji wake ulikuwa complicated na magolikipa wote nafikiri watanielewa nikiwa nasema hivyo. Kwa hiyo judgment ambayo alitakiwa kuifanya pale, maamuzi ambayo alitakiwa kuchukua ni kuupunch ule mpira either urudi ulikotoka au uende sehemu ambako watautoa nje ya path ya nani, ya Tupele yule ambaye alikuja.
Yeah.
Hatupele goli.
Matokeo yake ni kwamba yeye aliattempt kuudaka. Sasa sometimes unajua sifa zinaweza zikacheza na saikolojia ya mtu, lakini pia kitu kingine ambacho mimi nakiona ni unajua tuko kwenye era ambayo kitu chochote kile kinaweza kikatokea, alafu ukajikuta kwamba hauna mchezaji ambaye unamtegemea sana na ukaathirika kwa sababu ya kukosa mtu ambaye ana level inayokaribia ile. Yanga wana goalkeeper ambaye ni moja kati ya magolkipa bora barani Afrika, unaweza kusema Djigui Diarra, lakini nyuma ya hapo goalkeeper aliye naye level yake ni ipi? Kwa hiyo utagundua kwamba Yanga watapata pengo Diarra akienda kwenye AFCON, lakini pia wanaweza wakapata pengo kwa sababu huyu ni mchezaji anaweza kaumia kirahisi tu, anaweza
AFCON, yeah.
Dirisha liko wazi.
akachana ligament, msimu ndo ukaishia hapo.
Dirisha liko wazi.
I agree with you. Ndo point yangu mimi ni moja kwamba hawakupaswa kufika kwenye situation kama hii. Alafu
Okay.